Jina lako Bwana lipewe sifa. Naelekeza kwako we Mungu wangu, unisikie Bwana, unikaribie leo, sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu. Thank you Lord. Unisikie Bwana, unikaribie leo, sala zangu zote naelekeza kwako we Mungu wangu. Mungu ni mwaminifu na anaweza mambo yote. Naitwa Bishop Eric Ngwere na nataka tu tuweze kubarikiwa pamoja kwa injili ya Bwana. Na najua ya kwamba kuna kitu ambacho kinazaliwa tunaposoma hili neno, unapofanya kazi zako, fanya kile ambacho Bwana amekuwezesha. Kuna vitu ambavyo Bwana anaenda kuachilia zikazaliwe. Na leo hii nataka kukuambia ya kwamba kile ambacho Baba hajaruhusu kipandwe na kile ambacho hajapanda lazima kinang'olewa kwa mizizi yake. Hilo ndilo ombi langu, hiyo ndio matamanio ya moyo wangu, na hivyo ndivyo Bwana atakutendea, maana ni neno lake. Katika Matthew 15 verse number 13, maandiko yanasema kwa Kiingereza ya kwamba every plant which my heavenly Father has not planted will be uprooted. Every planting that my Father in heaven has not planted will be uprooted. Ninatangaza kitu kimoja kwamba kile ambacho sio Mungu amepanda na sio Mungu ameruhusu kikapandwe, natangaza kikaweze kung'oka katika jina la Yesu. Maana mambo yanajipanda mengi kupitia maneno ya watu, kupitia vile ambavyo watu wanaishi, lakini mpango wowote ambao umepandwa na sio Mungu amepanda, naomba ukaweze kung'olewa. Natangaza ukaweze kung'oka, maana kuna vitu ambavyo ni lazima ving'olewe katika jamii, katika mawazo, katika watoto, katika kazi, katika vitu vingi sana ambavyo Mungu ametupea. Lakini kile ambacho sio Baba amesema kipandwe, kile ambacho sio Baba amepanda, ninatangaza ya kwamba kinang'oka. Na maandiko yanasema ya kwamba kinang'oka hadi mizizi. Hilo ndilo ombi langu kwako leo, ya kwamba maadui wale ambao Mungu amesema wang'oke ni lazima wakang'oke. Kile ambacho wamepanda ni lazima kikang'oke. Kile ambacho sio cha Mungu kikang'oke, ili ukaweze kumwona Mungu katika wakati wako wa maisha haya. Ninaamini ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe unapofanya kazi na mikono yako, unapotumia akili yako kufikiria, unapoangalia watoto wako wakienda shule, unapoangalia wakitoka shule, unapowaza mambo mengi kabisa. Naomba kila upanzi ambao sio Baba amepanda ukang'oke na mizizi yake. Hilo ndilo ombi langu. Unapoondoka, uondoke ukiwa umebarikiwa, na ukirejea urejee ukiwa umebarikiwa. Na kila upanzi ambao umepandwa na sio Baba amepanda, ni lazima ukang'oke. Maadui wako wakang'oke, magonjwa yakang'oke, laana zikang'oke, kila kitu ambacho ni cha hasara kwa maisha kikang'oke, na kinang'oka na mizizi yake. Maandiko yanasema ya kwamba every plant which my heavenly Father has not planted will be uprooted. Let there be the power to uproot. May the Lord be with you. I love you. Naitwa Bishop Eric Ngwere. Nakupenda sana, ninakuombea sana. Mungu akutetee. Amen and amen. Shalom.